Now, this one cannot wait. It cannot wait nifike mahali naenda. So a friend of mine from Eldoret has just called me. Akarudi akanitumia video ya empowerment program yenye inafanywa Kapsaret. And it left me wondering. I don't know whether mumeona zile vitu empowerment yenye inafanywa huko. Hiyo ndio sasa tunaita real empowerment. I've seen motorbikes, nimeona visiagi, nimeona tanks, I've seen vitu za saloon, mabroadway na nini. Watu wa mlima, angalia hawa, na ndio maana Riggy G akisema hawa tulichagua wajinga watupu. Mimi nakubaliana na yeye, tulichagua ng'ombe togege. Yani sisi tunaenda kupatiwa viberiti, eh? Tunakuja kupatiwa maharagwe yenye hata hivi sijui ni roskoko sijui ni gani. Tunarudi tunapatiwa mchele zingine zinafura, eh? Michele zinafura, alafu unaangalia, alafu wanarudi wanapatiwa 200 200 200 na MP wenyu wanakubali, na saa hizo ni deputy president anakuja, eh? Alafu you have another group of stupid people, musicians wanakuja, sijui influencers, sijui nini, wanakuja huku sijui kuwatumbuiza nini, wanalipwa 50,000, nyinyi mnakuja mnapewa maharagwe yenye hivi nani. Umeona Kapsaret venye wamefanya, eh? Alafu uniambie mtu anakuja kusema we are tribalist, eh? Look at what empowerment means. Ambia hawa kina Karangu kina nani wenye wamekuwa huko, they are all ashamed, wote wameaibika, eh? Sasa nikiwaambia huyo MP wa kwenyu ni ng'ombe mwenye ana support William na hata hafai kumaliza hii term, acha venye wanasema wamalize. IEBC actually inafaa kuwa ikiwekwa hivi tuanze kuwa recall. Eh? Hebu angalia, check this video uniambie. Mimi hata sijui, I don't know what to say. Eh? Look at what real empowerment means.
Nyinyi wajumbe, huyu William Ruto, vijana ya kwao ya jamii yake anapeleka jeshi, anapeleka polisi, wengine anapeleka Australia kufanya kazi. Vijana yetu anampatia pesa, muwapatie watupe mawe. Nyinyi ni wajinga kiasi gani? How foolish are you, members of parliament from this region? William Ruto is laughing at you. The people from his community, he takes them to the military, to the police, to NYS, to KRA. Lakini watoto wa mlima, chukueni, wapatie pesa, watupe mawe, wapige viongozi yao. Wakimaliza na hiyo kupigana, wachukue hiyo pesa wakakunywa nini? When the history of this community is written, the members of parliament from this community will have a whole chapter of the most foolish leaders ever elected in the Mount Kenya region. William Ruto akimwambia kwenda pitisha finance bill, mnaenda mnapitisha. Akimwambia ni mbaya, mnasema yes sir. Akimwambia mwenda fukuza deputy president, mnaenda mnafukuza. Akimwambia nendeni mupige kanisa mawe, mnaenda mnapiga.